Kama amemcharua hivi, lakini sio kumcharua, ni swali ambalo pengine hakutarajia, akahisi kama vile huyu mtu anamcharura huyu. Kumbe mtu alikuwa na hoji.
Unajua
Eti anasema kwamba mlivizia, mlisubiri kwamba tuangukie pua katika michuano hii, tumefuzu.
unasikia? Ukisikia majibu yake anasema Afrika zipo nchi 54. Kwa hiyo yeye haoni shida kwamba waamuzi wetu kukosekana kati ya hao ambao wamechaguliwa kwenda kuchezesha AFCON.
Ndio.
Hii ni aibu. Yaani mataifa kama Rwanda wamekuwa wanatoa mpaka marefa ambao wanachezesha World Cup. You see. Sasa sisi tunajivunia kwamba ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. How comes hatuna mwamuzi ambaye anachezesha mashindano makubwa kama AFCON? Ni wazi kwamba waamuzi wetu wanaboronga sana. Hao ambao tunawaita bora hapa nchini waamuzi pia wamekuwa wanaharibu sana. Kwa mfano, mwamuzi alichezesha mechi ya Simba na Yanga. Ile ya sare bila bila.
Ndio.
Nani bwana mdogo? Kayoko.
Kayoko yeye.
Ile mechi ilimshinda. Unasikia kwenye ile game kabisa totally ilimshinda. Yaani kuna sehemu ambapo inabidi aweke foul, aweki. Kuna sehemu ambapo foul haihitajiki, anaweka. Hauoni ile busara kwa mwamuzi ambayo inahitajika. Sasa wenzetu wanakuwa wanafanya scouting, wanaangalia zile mechi.
Na
Umeona eh? Sasa nyie ambao ni bora wanachezesha mechi kubwa wanaharibu kila siku. Haiwezekani tuwape kuchezesha michuano mikubwa, itakuwa ni aibu.
Na mimi niwaambie waamuzi wetu, maadamu ligi yetu inaonyeshwa kila kona wanaiona.
Yeah.
Wanaona wachezaji na wanaona nyinyi waamuzi.
Yeah.
Waamuzi msitafute mchawi.
Wao wenyewe.
Maadamu ligi yetu inaonyeshwa, habari zenu wala hawazihitaji kuzitafuta. Wanayaona pale, kama sisi mashabiki tunayaona, na wao ndio wanayaona kwa jicho zuri kabisa.
Yeah.
Tena wanakaa kwa kutulia. Twende baba.
Wajua mimi bwana, kuna wakati waga nashangaa sana Watanzania. Mimi mwenyewe Mtanzania.
Wewe.
Ehe. Yaani kuna wakati huwa nashangaa sana. Yaani kwa nini tunahoji waamuzi wetu kutokuwepo AFCON? Kwa nini? Kwa sababu mimi sioni sababu ya kuhoji.
Aha, uone sababu kwa nini?
Ehe, kwa nini sioni sababu?
Kwa nini?
Sisi ndio ambao tukikaa hapa tunazungumza ubovu wa waamuzi wetu kwenye ligi yetu. Si ndio tunawapiga mabomu kwenye ligi za ndani hapa?
Kwa hiyo kama hawamo mule, hiyo sio habari.
Haiwezi kuwa habari kwa sababu
Hapo kidogo na mimi naanza kidogo inaanza kuniingia akilini.
kama sisi wenyewe tu tukikaa, ngoja mkule.
Lakini swala la kupata hisia kwa wanaowasimamia ni la msingi
Ngoja.
Lakini
Ngoja, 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 ngoja.
sana.
lazima pia tueleze kwamba aibu kwamba waamuzi wetu wanakosekana kwenye AFCON, hiyo lazima tulieleze.
Twendeni taratibu. Twendeni taratibu. Twendeni taratibu. Kama sisi tunakaa tunawapiga mawe hapa juu ya loko, wanavyochezesha loko, sasa kule tunataka akafanye nini?
Ndio.
Kwa nini tuhoji wao kwenda kule? Kwa sababu make no mistake, kwenda AFCON maana yake una performance bora, sio?
Hadi
Hata timu zinazoenda ni zenye performance bora, zimepita kwenye qualifications ndio zimeenda kule.
sio timu za kitotototo.
Yaani zimequalify maana yake. Sasa kama tunakaa kwenye loko tu tunawapiga vibomu kwamba wachezeshi vizuri, wana mapungufu 1 2 3, inapotoka orodha ya watu wanaoenda AFCON tunashangaa nini? Yaani sisi tutakiwa tuanze kushangaa kama tukimuona refa yetu yuko kule. Kama jamani huyu mbovu naye kaenda AFCON. Ndio yani hapo ndo ningeona sasa kweli tunachokishangaa kina make sense. Lakini kama tukikaa hapa tunazungumza yani mapungufu yao na udhaifu wao, afu itoke orodha tunashangaa tena. Yaani kinachoshangaza ni kipi sasa hapa?
Hivi Jobo, kwa nini sisi mwamuzi wetu sasa hivi bora ni nani? Si Komba.
Ndio hilo swali sasa nitaka niuulizeni.
Ni Komba. Komba mbona achezeshi mechi nyingi?
Sasa kwa mfano, kama mnakaa nyenyewe mnaanza kumtafuta mwamuzi bora ni nani? Yaani
Tunarudi hapa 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 hapa.
Wasafi FM.